Dini ni usafi. Alislamu nadhifu, alaysa kadhalik? Uislamu ni usafi, lakini usafi unaokusudiwa hasa hapa nadhafatu lqalbi ya rajul kabla albadan, usafi wa roho kabla ya usafi wa kiwiliwili. Maana Waislamu wengi wanajihitamu na kusafisha mwili, mandhari ukiwatizama wamependeza, wanavaa vizuri, lakini roho ziko chafu. Alafu wanasahau kauli yake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila madha, ila qulubikum wa amalikum. Allah mkuu wa hisabu hawatizami sura zenu na miili yenu, Allah anatizama nafsi zenu. Safisheni roho zenu. Na ndio maana katika dua tumefunzwa na Allah tuwe tunaomba sana Allah asitujalii kuwa na nyongo na mifundo, wala tajal fi qulubina ghillan lilladhina amanu. Mungu isitokei hata mara moja ukajalia kwenye nafsi yetu tuwe na chuki na nyongo kwa wale walioamini. Leo unakutana Muislamu adui yake mkubwa Muislamu, alafu anatamani akaingie peponi. Wallahi. Ndugu zangu Waislamu, dini kama dini ni uhusiano mzuri kati yako na wengine. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie, atupe roho zilizokuwa nzuri, na atujalie ikifikia sote mwisho wa uhai wetu tuwe ni miongoni mwa wale ambao idadi kubwa ya Waislamu watatusikitikia kuona tumeondoka dunia.